Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ruby.
Okay.
Ruby bana bado anazidi kutupa madongo kwenda kwa upande wa pili kule.
Yep.
Na inavyoonekana ni kwamba Ruby ndo shali imeiva kwake.
Kwake. Okay. Mambo yameiva.
Ya kule kwamba hata kama wakinyamaza yeye huku ndo moto kauwasha.
Mambo ni mazito. Sasa hao ndo kwanza kutafutana tu makiki uweze kurudi mjini. Kwa nini sasa yote haya? Ya nini yote haya? Unajua yani, unajua watu wangetulia. Ndio maana hata mimi nakuwa na wasiwasi sana haya mahusiano, nahisi kuna kitu wanaongea, wanaamua tu kutupotezea tu, yani kutupoteza manyani, tuamini kwamba na mahusiano, kumbe hata mahusiano yenyewe hayapo. Kwa sababu unaona watu wanakuja kasi, yani unajua vile anaanza mashofu mani nini, asante kuniletea shanga, asante kufanya. Unasema hamna mapenzi, ila tu ni kiki ama watu wenyewe kujirudisha mjini kwa njia hiyo. Mimi sitaki kuamini kama kweli wana mahusiano in such moja kwa moja mpaka nione kuna kitu ambacho kimefanyika kikubwa zaidi ya hizi ambazo drama zinaendelea kwa sasa hivi, maneno yanaendelea mtandaoni.
Du. E bwana Ruby bwana kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kuposti hapa wimbo wa Diamond ambao unaitwa Haunisumbui.
Okay.
Sawa?
Okay.
Haunisumbui. Unajua hii ngoma hii? Ile ambayo aliimbaga ile sijui wala unisumbui wala.
Yeah, naipata. Yep.
Unajua zile ameposti hiyo ngoma.
Okay.
Alafu baada ya kuiposti hiyo ngoma akaja akaandika kwamba si wametaka kiti basi tumewapa mpaka kitanda wakalale.
Alafu pale inasikia sauti inasema kwamba Simba. Pia no, kachukua tena mstari ya Mondi.
Si wametaka kiti tumewapa hadi kitanda wakalale.
Tumewapa kitanda. Yeah.
Huo ni wimbo tofauti. Alafu tena akaposti wimbo tena wa haunisumbui wala unisumbui wala.
Sawa sawa. Kwa ni vijembe juu ya vijembe.
Kaka dada kumbe kanaumia labda kwa kuseti.
Kana maneno, kanatafuta ya, unajua mtu ambaye ulikuwa unampenda hapo mpaka imefikia mpaka point ukasema kwamba sasa nataka tu nikuzalie, maana ulikuwa unamuelewa. Alafu kaanza kuona picha picha mtandao, unajua bora angebaki au angechukua mtu ambaye sio star. Lakini kakabaki kenyewe ndo ka star. Lakini kenyewe kama amekuja ameenda kudate na mtu ambaye pia ni star mkubwa wa Tanzania.
Nani?
AUNT Ezekiel Kusah amechana na Ruby akaenda kwa AUNT Ezekiel ambaye pia ni ana jina kubwa mjini.
Yeah. Kwa maana yake ameumia.
Akajisikia vibaya, akakupenda.
Alafu najua Karubi ndo kaliko nasikia kalimpigania Kusah mpaka akatoka kimziki.
Akawa mpaka hapo alipo sasa hivi jina, akawa star of course.
Akawa star.
Na watu kwa mfahamu Kusah. Unajua unaangalia kwamba nani aliyemshika mkono mwenzie. Unaona Ruby alikuwa toka kitambo, Kusah alikuwa hajulikani. Kusah amekuja kujulikana kwenye baada ya kuonekana yuko kwenye mikono ya Ruby.
Big Man akawa anasema kwamba Ruby alikuwa anamtandika Kusah mabanzi hata studio.
Alafu inasemekana hivyo tena, alafu tena huyu naye huyu mwanamke tena alikuwa anapigwa sana na nyanyaswa si nini, lakini
Anadai alikuwa anapigwa tena na Ruby. Kwa hiyo inavyoonekana Ruby alikuwa anapigiwa chumbani, alafu hadharani Kusah anapigwa.
unajua huenda ni kile kipindi kenyewe ni kana jina, alafu huyu hapa ndo kwanza akafatafata hadi studio si nini, kwa mniache basi, hey, piga makofi, ila mimi siwezi, haki ya nani, mimi siwezi.
Pigwa makofi.
Mwanamke unipige alafu jamani, ile dunia.
Unafanyaje sasa?
Siwezi mimi nikakubali kunipiga mwanamke, nenda hata kumshtaki. Kwa nini nipige? Mahakama zipo kwa
Uko kama Bedipo. Unaomba talaka.
ya, kwa sababu unajua hizi kesi wanaume huwa tunaogopa sana kwenda kushtaki kwamba eti mimi nimepigwa na mke wangu, lakini wanawake ndio wanakimbia kule. Sio kwamba wanaume wapigwa, kuna wanaume wanapigwa, wanateswa mpaka sema kwamba yeye ni huyu, si maskini wa Mungu.
Wewe nyoka serikalini
Ya, kwa sababu nikisema nichukue maamuzi yangu mkononi, nitamuumiza, nitamuua, nifungwe miaka 30.
nitamuumiza.
Kwa bora nikashtaki, nipewe hata kibali cha kwamba usiwe akirudia tena, mlete huko. Akishindikana imekuwa ngumu zaidi, mnyoshe kidogo. Kwa kwenye kumnyosha kidogo pale, alafu unajua ukishapewa kauli ya hivyo kwamba akizidi na wewe mchukua sheria na wewe umpige hata umrekebishe, lakini usimuumize. Napiga na mimi hapo sema kwa sababu mwanamke anakupiga sana kuaibisha ujue.
Kwamba unapiga kwa kauli ya mahakama.
Ya mahakama kwamba akizidi ila usimuumize sasa kupiga kwa mwadabishe kidogo. Maandiko yanasema kwamba usimnyime mtoto mapigo. Maandiko matakatifu yanatuambia usimnyime mtoto mapigo.
Kwa utafuata protocol za sheria ya nchi inasemaje?
Inasemaje kwa?
Nenda kwenye vyombo vya sheria.
Nenda kwanza sije mimi mke wangu ananipiga.
Kwa ili sije baadaye ukasema ulijichukulia sheria mkononi.
Nilikuja nikatoa taarifa lakini akaendeleza.
Mkaniambia kwamba bwana nitamnyosha nyosha kidogo.
Jirekebishe. Sasa nikajaribu kumnyosha nyosha lakini ndo hivi. Unajua mwanamke anakupiga anakudharau sana. Japokuwa tukienda kushtaki utachekwa, unapigwa na mke wako alafu mke wako anakuja ni kama kamdada kama karubi Kadogo kadogo tu hivi nikakubeba tu unakaweka hata kwenye gari ukafungia mle.
Kweli. Ruby bwana anasema kwamba sio hata ukimpa gari hakufikishi. So anasema kwa tafasiri haraka haraka, wataalamu wa mambo anasema kwamba Kusah alikuwa amfikishi Ruby
Kwamba hamridhishi.
hata kama ukimpa likasusu mjaalabu.
Kwamba nipeleke hadi sehemu fulani hatofika. Gari la kwako jipya lina mafuta full tank, atakwambia naona breki na clutch ina
Bwana nimechoka kunyosha mguu.
naomba mimi nishuke, utaendesha utafuta mtu mwingine akufikishe unakotaka kwenda.
Da! Huyu hapa sawa kwamba kumbe ka Ruby ni kakorofi hivi, hatari sana. Kwa sababu kwamba achana na mwanamke mwembamba, anapenda kujiamini hawa. Anasema halafu ukorofi sasa du. Kwa sababu kwamba Ruby pacha wake na Sabra kabisa. Kwa sababu kwamba vita kali sana hii jamani.
Mambo ni mazito.
Sabra naye anapenda ugomvi.
Sasa sijawahi kumuona kwenye shalishali hapo ni, lakini siku hizi vijembe ndo ameshaanza anza na yeye sababu ana furaha.
Kitambo
Unajua zile. Unajua si Sabra kwanza kanenepa. Yaani asiwe na mfano ambaye ana furaha, yuko okay kila muda, yuko safi kabisa. Hana stress yani, maisha ni ndefu. Kwa Ruby na yeye ameamua kurudi mjini kwa njia hiyo. Unajua si mjini wanaamini bila kutafuta kanamna kote kutokea, hutoki kirahisi. Kutafuta kitu chochote cha kuingilia. Ndio maana Ibra tulikuwa tunamuona anakuwa anakuja kuja sana kwa Rayvanny ili aweze kupambana na Rayvanny. Ili apate naye pa kutokea zaidi au anaongelewa zaidi na zaidi mtandaoni. Usipoongelewa Tanzania unaonekana umeishiwa, hauna nyimbo, unaona? Kwa hiyo wanakuwa tafuta sababu za kuweza kuwa wanaongelewa kila siku.
Kweli. Kwa sababu kwamba kumbe Ruby bado anampenda Kusah.
Yeah. Sidhani, lakini wewe nakaa nampenda. Unajua wale bado, yaani unajua ukweli ni kwamba Ruby na Kusah
Walikuwa wameshafikia hatua kubwa
alafu unajua kupata mtoto, kuwa na mtoto, hiyo ni issue kubwa sana. Iwe isiwe utakujaga siku moja.
ambao kuachana sio kitu chepesi chepesi.
Ipo siku mtakuja mkutane. Iwe isiwe mtakuja mkutane. Yule ana mtoto wangu. Ipo siku mtakuja mkutane tu sehemu yoyote.
Mmoja akiwa anampenda mwenzake inakuwa shida.
Kwa maana yake hiyo issue vijembe hivyo vinavyoviona, huenda kuna mmoja bado anampenda. Bado anamhitaji mwenzie.
Sasa anatupiana vijembe hivi alafu baadaye anakuja anamwambia nitumie hela ya mtoto eti.
Ya, kawaida kabisa. Hiyo ni kisheria, na ukizingua nenda kushtaki. Hahudumii. Sasa kama hudumii kesi inakuwa ni kubwa sana. Japo kuna wanawake wengine ambao unakuta anajiweza, hana shida hata kuomba pesa ya matumizi. Ila anakuwa kila siku anatengeneza, anakutengenezea kitu kwa mtoto wako. Babako kishakutelekeza au babako kishakufaga kitambo sana. Umeona? Kwa hiyo anakuwa anatengeneza kitu ambacho kinakuja kukuathiri wewe baadaye. Kuja unamtaka mtoto anasema mama ashaniambia babangu shakata kamba kitambo sana.
Kwa sababu kwamba yani vita ni ya Ruby na Kusah. Ila Kusah anamuogopa Ruby, anaona amaliza, nini azamie Mose Iyobo. Oh, akipagisa kwa Mose Iyobo. Jamani, akipagusa kwa Mose Iyobo eti tutamnyonya.
Akipagusa.
Anasema sisi wana WCB ni hatari mno.
Kwa vita ni ya Ruby na Kusah
Ni ya Ruby na Kusah, lakini Kusah anakimbilia kwa
kwa Moze kwa sababu ni mnyonge mnyonge.
bwana. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.